Wa chama, naibu spika, katibu wa bunge, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa manaibu waziri, waheshimiwa wabunge wenzangu, wageni wote tulioko hapa, watumishi wote wa taasisi yetu ya Bunge, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Katika mazingira kama haya huwa ni vigumu sana kuwa na cha kusema anapokuwa mmoja wetu amepungua katika kundi. Ni jambo linalosikitisha sana, lakini wachungaji hawa na viongozi wa dini kwa ujumla wametufundisha na wamerudia mara kwa mara kwamba kiumbe au binadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi na maisha yake hujaa tabu, na tumeambiwa kushukuru kwa kila jambo. Kwa tumekutana hapa pia kushukuru kwa ajili ya maisha ya ndugu yetu, rafiki yetu, mbunge mwenzetu, Tanzania mwenzetu, Injinia Atashasta Justus Nditiye ambaye leo amelala mbele yetu hapa. Huyu ni mtu ambaye alikuwa mpole sana, alikuwa ni mtu mwema. Tulipopata habari za ajali yake tulisikitika, tulijitahidi tukamfikisha katika hospitali kubwa kuliko zote hapa Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa, lakini mipango ya Mungu ikawa ni tofauti, akampenda zaidi. Tulipompokea hapa bungeni Mheshimiwa Nditiye bunge lililopita kwa mara ya kwanza, alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya ardhi, mali asili na utalii. Alifanya kazi yake vizuri sana, na kama spika nilifanya naye kazi kwa karibu sana. Tulishauriana mambo mengi. Baadaye Mheshimiwa Rais akamchukua kwa nafasi ya naibu waziri na hasa eneo la mawasiliano. Kwa safari hii alivyorudi hatukuwa tumeonana onana toka baada ya uchaguzi, lakini mwanzoni mwa mwezi huu wa pili, majuzi hapa, aliniandikia message na mimi ni share nanyi. Mheshimiwa Spika, heri ya mwaka mpya 2021. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uhai, na nimekuwa na ibada maalum mbili za kukuombea afya, hekima na amani kwa jinsi ulivyoniinua katika maisha yangu. Mungu aendelee kuwa upande wako siku zote. Amen. Engineer Atashasta Nditiye. Nadhani ulikuwa unaniaga rafiki yangu. Na mimi nikamjibu, asante sana Mheshimiwa Engineer, hakika tumekuwa pamoja sana. Mungu wetu ni mwema, hatatuacha kamwe. Lakini leo tuko hapa tunamwaga mwenzetu. Kweli maisha haya kila mmoja wetu ajiandae kwa dini yake na imani yake, tuwe karibu na Bwana. Hilo ndio kubwa. Baada ya hapa mwili wa marehemu utarudishwa kwenye chumba cha maiti na tutamsafirisha kesho mchana, kutoa nafasi kwa wale ambao wako njiani kuelekea Kibondo waweze kufika leo jioni, usiku, kesho asubuhi,